Kwanza nilikuwa na hofu, nikaingia ya kwanza, lakini baadaye nikatoka. Lakini baada ya kuona kwamba wana motisha kubwa kwenye jamii kama kusaidia mayatima wasiojiweza, nikajikuta naguswa, nikaamua kujiunga rasmi.
Na hichi leo hii alichokifanya Waziri Juma Aweso kwa upande wenu kama wana kikundi kwa ajili ya kumsaidia mwenzenu, mwana kikundi mwenzenu, mlitegemea au mtegemea itakuja ahadi tu ya viongozi?
Kwa kweli, cha kwanza nimefurahi sana kwa alichokifanya Mheshimiwa Aweso. Ila cha pili, tumeshazoea kwamba kuwa kuna kitu kwamba labda utaambiwa kwamba ni ahadi nitafanya, lakini tunashukuru Mungu ameweza kuguswa, kaweza sio kuahidi, katoa kabisa. Ambapo katika sisi kitu, yani katika kitu ambacho kimebakia kwamba ilikuwa imebakia milioni 2,500,000. Kwa hiyo katoa milioni 2 na maana 500,000 ni kitu kidogo sana ambacho tunaweza tukaijazia mwenzetu akaweza kupata matibabu. Kwa hiyo kwa hilo naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Kuna huyu mtu ambaye anafikiria na anatamani kujiunga na kikundi chenu, anaweza anatakiwa afanye nini?
Hakuna masharti makubwa sana, lakini cha kufanya kwa mtu ambaye labda anaiona au anaisikia, anaogopa, naomba nimwambie kwamba aingie, kwa sababu wengi tumeweza kuona ushuhuda wao. Mfano kama sisi ITY Ubungo, kuna mwanachama ambaye alipata changamoto, alifiwa na mume wake ambaye kwa kutumia changamoto upande wa mume, lakini ITY ilitoa taarifa kwa ITY wa mkoa ambao walikuwa wameenda kule, wakaweza kumsaidia, wakambeba, wakamsapoti mpaka akamaliza shughuli nzima na mpaka saizi yuko sawa. Kwa hiyo kwa mtu wa nje anaweza asielewe kwamba hiki ni kitu gani, lakini ukiingia ndani lazima utaona kwamba kuna kitu, na si kwenye matatizo tu, hata kwenye kila kitu, kwenye kila hali ITY inakusupport, ITY inasimama na wewe.
Wababa sisi tunakuwa tuna wivu sana tukiona kwamba wamama wanajiunga kwenye vikundi mbalimbali. Vipi kwa upande wa shemeji, akiona kwamba bwana siku fulani naenda kwenye kikundi cha Itambue Thamani Yako, inakuwa rahisi au na kuna ugumu wote ulikuwa hapo?
Mwanzoni mume wangu alikuwa kidogo haelewi, lakini mtu baadaye aliweza kunielewa kwa sababu alikuwa anaona kwamba baba nitambia kuna kikao, labda anaona anaenda kwenye kikao narudi, ila pia aliona ile mimi hawajawahi kunifikia, sijawahi kupata na matatizo na siombei, ila kwa waliotokewa anaona muda mwingine namwambia, namhalisia, anaelewa. Na hata leo hii tuko naye. Yupo.
Yupo eh?
Hayuko mbali, yupo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anaona.
Sawa. Iambie jamii neno moja tu kwa wale wababa ambao wanakataza wake zao kujiunga kwenye vikundi mbalimbali.
Wa baba, kina baba, naomba mwaruhusu wa mama watoke, kwa sababu mbali ya kutoka kuna kitu ambacho wanaingiza kipya. Maybe mimi nilikuwa sina familia kwa Dar es Salaam, hata familia yangu iko mkoani, lakini nimekuta na familia kubwa kutokana na ITY. Kwamba hata nitakapoenda kokote kule najua kwamba kuna ITY kwa wanaweza wakanibeba. Kwa hiyo ninawaomba, si masuala ya uhuni, si masuala ya nini, na si wote kwamba wanaingia ni watu ambao tofauti, hapana, ni wamama ambao wana ndoa, wana kazi zao, wana majukumu yao, wana familia. Tafadhali naomba muwakubalie na muwaruhusu, kwa sababu ni kitu kizuri kwa ajili ya kwao na familia pia kwa ujumla. Mfano kama huyu ambaye amepata changamoto ya moyo, si familia ambayo imechanga peke yake. ITY kwamba lazima tuchange milioni 3, ITY imetoa.